Kwa Watanzania.
Pole yetu kote.
Sasa mheshimiwa, utaanza na jina, utazungumzia ni umemjuaje mheshimiwa na mara ya mwisho mlikuwa mmepanga nini? Hapa hapa.
Mimi naitwa Hoyce Temu, ni balozi na naibu mwakilishi wa kudumu katika mashirika ya kimataifa Geneva nchini Uswisi. Na Dr. Ndugulile nimemjua kama mbunge wangu kwa sababu mimi ni mkazi wa Kigamboni miaka 5 iliyopita. Lakini Dr. Ndugulile nimemjua zaidi katika kampeni ambayo Mheshimiwa Rais alituteua kuendesha kampeni ya IPU ya mkuu wa mabunge duniani ambaye ni Dr. Tulia, alishinda Dr. Tulia, lakini tulikuwa kwenye kampeni pamoja kule Afrika ya Kusini, Angola. Na Dr. Ndugulile alikuwa kwenye kamati ile, kamati ya maelekezo na kamati ya uratibu, na alikuwa ndio anatuelekeza sayansi ya kampeni. Kwa hiyo kila tukiwa tukienda tukigonga mwamba tukirudi, anauliza mmefanya, mmekosea, mmefanya kampeni hii, mmejaribu njia hii? Tunamwambia tumejaribu. Mmejaribu na hii? Hapana, hatujajaribu. Basi rudini mkajaribu na hiyo ya tatu. Unakuta ile njia ya tatu inafanikiwa zaidi. Na alikuwa ni mtu mtaratibu sana, lakini msikivu mzuri sana. Neno kwa neno unalolisema analisikia na analichambua. Lakini alikuwa ni mtu mwenye msimamo, akiamini kitu fulani ni kitu ambacho anasimama nacho katika kampeni, na kile kilileta chachu kubwa sana ya ushindi wa Dr. Tulia kuwa rais wa mabunge duniani. Lakini Dr. Ndugulile nimemjua zaidi tena pale nilipopata nafasi, nilipochaguliwa tena katika timu ya kampeni ya Mheshimiwa Rais kwenda kwenye ile WHO Afro, ambapo yeye sasa ndo alikuwa anagombea. Kwa kweli Dr. Ndugulile aliweka imani sana kwenye timu yake, alikuwa anatuamini sana, maelekezo ni mengi, lakini kikubwa ambacho watu wanajiuliza labda kwa nini Hoyce aliingia sehemu zote mbili, labda nimemjuaje, kwa nini namjua sana Ndugulile. Pia ikumbuke kwamba WHO makao yake makuu yako Geneva. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye lazima alikuwa anakuja Geneva na tunampeleka kuenda naye kwenye vikao. Lakini kikubwa zaidi ambacho naweza nikamzungumzia Dr. Ndugulile ni mtu wa misimamo, ni mtu asiyeyumbishwa. Pamoja na kwamba ndio nyie mnaelewa zaidi, mnamshauri mnachokiona on the ground, lakini alichokuwa akikifanyia utafiti na akaona hiki kiko sawa, alikuwa anakifuata na alikuwa anakisimamia na akitoa sababu zake kwa nini anakisimamia hiki, na alikuwa ni mtu anayesimamia jambo lake mpaka lifanikiwe. Kwa hiyo ametuachia shule ya kusimamia tunachokiamini, lakini kuwa wasikivu, kuwaelewa watu, kumsikiliza mtu na kumpa mtu heshima yake pale unapohitaji, lakini kumpa mtu msaada, sio mwananchi, sio ndugu, sio jirani, mpe msaada, msaidie pale unapoona unaweza na kwa uharaka unaotakiwa. Huyu ndio Dr. Ndugulile niliyemjua.
Labda ni mipango gani ulikuwa mmepanga naye?
Mipango ilikuwa, alikuwa Geneva mwezi uliopita, ndio kituo chake cha mwisho. Alikuja tukampeleka WHO, akatambulishwa, akazungumza na staff. Alikuwa anakuja Januari kuja kukabidhiwa ofisi rasmi Geneva, na akaniambia nakwenda Hoyce, lakini nitakaa kama wiki, nikija msijaze ratiba yangu katika kukutana na watu. Kamwambia sawa, nilimsindikiza mpaka airport mimi, tukaagana vizuri. Kaniambia neno la mwisho, see you in January. Januari haijafika.
Kwa majina anaitwa Abdalla Paz Shomari, katibu wa siasa na uenezi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kigamboni. Kwanza nichukue fursa hii kuwapa pole wa Tanzania wote kwa msiba ambao umetupata wa Daktari Faustin Engelbert Ndugulile, mbunge wetu wa jimbo la Kigamboni, lakini vile vile ni mkurugenzi mteule wa Shirika la Afya Duniani kanda ya Afrika. Kwa maana hiyo niwaombe Watanzania wote, wana Kigamboni na watu wote kuungana na sisi watu wenzetu wa Kigamboni, lakini vile vile kuungana na familia ya marehemu kushiriki kwa pamoja. Niwashukuru kwa namna ambavyo mmejitokeza toka tumepata taarifa hii za kifo cha Daktari Faustin Ndugulile.
Tarehe 27 mapema asubuhi, wana Kigamboni tulikuwa na harakati mbalimbali ikiwemo kwanza kupeana taarifa wenyewe kwa wenyewe kama viongozi, lakini na wanachama wetu wa Chama cha Mapinduzi na wananchi kwa ujumla. Tumefanikiwa kufikisha taarifa kwa watu wote wakazi wa Kigamboni, na kwa kweli mapokeo yalikuwa ni ya huzuni na ni matokeo ya huzuni na yasiyotabirika kwa kila mmoja. Kila mmoja alipokea msiba huu kwa masikitiko ambayo yeye mwenyewe aliona namna ilivyo. Tulijitahidi sana kuhakikisha kwamba tunawapa watu pole, tunawapa watu faraja, ili mradi waweze kukaa sawa sawa, kwa sababu Daktari Faustin Ndugulile kwanza alikuwa ni mkurugenzi mteule, nafasi ambayo aliipata takriban miezi miwili nyuma. Nafikiri uchaguzi wake ulifanyika kwenye tarehe 27 ya mwezi wa 8. Kwa hiyo hata kule kuapishwa au kwenda kutumikia nafasi hiyo kulikuwa bado. Hilo jambo kwa nalo lilitusikitisha kuona kwamba kama Watanzania tulitegemea kuwa tumepata mtu katika sekta ya afya ya Afrika ambaye angeenda kusimamia sera za afya katika shirika la afya duniani WHO kwenye kanda ya Afrika. Hilo lilikuwa ni faraja kwetu. Sasa baada ya kutokea hili, kwa kweli ni jambo ambalo lilituhuzunisha na lilituvunja nguvu wana Kigamboni. Lakini kipekee tuendelee kuwashukuru Watanzania wote wakiongozwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Waziri Mkuu na Mheshimiwa Spika wa Bunge kwa namna ambavyo wametufariji, wameshirikiana nasi toka siku ya kwanza unatoka kwa taarifa, lakini hasa mipango mbalimbali, hatimaye mpaka leo imefikia zoezi la kumwaga pale katika viwanja vya Karimjee, lakini vile vile na msiba ule ukatoka mpaka kufika hapa nyumbani. Wenzetu wa bunge, wa ofisi ya bunge, maaskari wa bunge kwa maana ya wale wapambe wa bunge wameshiriki vizuri na wamehakikisha mwili umeshafika hapa nyumbani. Kinachoendelea taratibu za nyumbani ni kwenda kumhifadhi. Wana Kigamboni tumejipanga vizuri kuhakikisha tunaonyesha mapenzi yetu ya dhati kwa mheshimiwa mbunge wetu, kuhakikisha kwamba tunakwenda kumhifadhi kwenye nyumba yake ya milele kesho, tukiwa pamoja, tukiwa tumeungana kuhakikisha mheshimiwa mbunge anapumzika kwa amani hapo kesho.
Mara ya mwisho mlikuwa mmepanga nini?
Asante studio.
Mheshimiwa mbunge baada ya kuteuliwa tuliandaa mapokezi.
Wakati tenzi zinaendelea za rohoni za kutupa faraja, naomba sasa nimkaribishe Balozi wa Tanzania nchini Uswisi,
Mapokezi yale wakati tunaendelea kubadilishana mawazo, akasema kwamba bado nitaendelea kutumikia nafasi hii mpaka mwezi wa pili nitakapokwenda kuanza kutumikia nafasi yangu ya shirika la afya duniani.
dada yangu Hoyce Temu.
Akapanga kuwaaga wana Kigamboni. Kuna staili ambayo kama viongozi tulikubaliana, ilikuwa na ziara ya kila kata, lakini vile vile tulikuwa na mpango wa kuwa na tukio kubwa la kumuaga kwa heshima huko anapokwenda, kwa sababu aliwatumikia wana Kigamboni vizuri, na tuliamini kwamba kwa uwezo wake na nguvu zake na uchapakazi wake angeenda kuitumikia bara la Afrika kwa mafanikio zaidi, kwa sababu alitueleza anakwenda kutumikia nchi 47 wa wanachama wa shirika la afya duniani kanda ya Afrika, lakini anakwenda kutumikia watu zaidi ya bilioni 1.5 kwa maana ya nchi wanachama na raia wake wote.
Karibu utoe salamu za pole, lakini utumie wasaa huu kusalimia hadhira hii. Hoyce Temu.
Kwa hiyo tulitegemea tukimfanya maandalizi na kumua